Tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ibana, tunafahamu kwamba miezi kadhaa iliyopita Wema Sepetu alipotelewa na mbwa wake ambaye anaitwa Manunu, lakini baadaye akaja akampata, lakini kwenye mazingira ambayo alimpata huyo mbwa aliletewa mpaka nyumbani, na hiyo baada ya kutangaza dau la pesa isiyopungua shilingi milioni 2 kwa mtu ambaye atakayempata huyo mbwa na kumpeleka nyumbani kwake. Ushansoma. Sasa watu hao bana walimpeleka huyo mbwa mpaka pale kwa Wema Sepetu na lile lile gauni ambalo alikuwa amepotea nalo. Ushansoma. Lakini hata hivyo Wema Sepetu hakuweza kuwapatia ile pesa ambayo alikuwa ameahidi. Akawaomba kwamba bana, kiubinadamu tusaidiane, mimi nitawapa pesa kidogo tofauti na ile milioni 2 ambayo nilikuwa nimewaahidi. Hivyo Wema Sepetu akawapatia shilingi 500,000 na kumpata mbwa wake. Umeona? Sasa tunafahamu kuna maneno maneno yalitokea kati ya Wema Sepetu na Zari na vitu kama hivi hapo. Sasa Zari the Boss Lady, kwenye moja kati ya post yake kuna shabiki alipita na kucomment kwa kuandika, Zari, we mbwa wako hajapotea kama wa Wema, alafu Wema alikujibu vibaya Boss Lady. Ambapo Zari the Boss Lady amemjibu shabiki huyo kwa kuandika, it's Ramadan na anatoa msaada, she could use some free food, naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine. Ushasoma design kama Zari the Boss Lady kama anataka ligi iendelee hivi, sijui unanielewa hapo. Umeona? Na tunafahamu kwamba sasa hivi Wema Sepetu amepunguza mwili wake, umeona, na hiyo kwa mujibu wake kwamba alikuwa anataka kurudi kwenye hali yake ya zamani, yani mwili wake ule wa zamani na vitu kama hizi hapo. By the way alikuwa amenenepa sana, umeona, so mwili wake ameupunguza na sasa hivi amekuwa na mwili fulani hivi mzuri, na kuna watu wengine wanamsema baada ya Wema kupungua. Yani bwana, binadamu bwana, ukinenepa atakusema bora unenepa sana, ukipungua wewe na wewe uli na vitu kibao. Sasa so nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivyo faida. I go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I